Mjomba bwana, mimi haya madude nilikuamke bwana.
Haya, ulipoamkia eh?
Eh.
Saudi Arabia huko.
Mm.
Sawa mjomba.
Mjomba, sasa nataka nikupe hadithi ya mwanangu mjomba.
Ah, mjomba ushaanza, unataka unifunge mimi.
Hamna mjomba, mimi nataka nikupe hadithi ambayo ya kweli. Hiyo ilitokea.
Ah, nipe.
Na tena ilipotokea mimi ile tukio mimi nilikuwepo.
Ah, nipe.
Sio la kuhadisia.
Ah.
Kwa sababu mjomba unaona kama mimi nakudanganya, nakupa kitu cha kweli.
Poa, nipe, nipe.
Mimi mjomba, tembea tembea zangu nakuta walevi bwana, wanakuwa embe.
Eh. Ndio, ndio. Ehe.
Naona walikuwa wawili. Sasa ile kuangua kuangua kaka nikaangalia.
Ehe, nipe story.
Wanaangua. Mmoja akamwambia mwenzie, bwana hii embe ikawa mbichi. Hebu panda kwanza kaiangalie.
Ndio, ndio, ndio.
Mlevi mmoja akapanda mpaka juu. Kupanda kule akaibinya kabisa. Akasema bwana imeiva.
Ehe.
Akamwambia shuka kuja kuiangua.
Ndio.
Akashuka akaendelea kuiangua. Mimi niko nao kumbe walevi.
Ah ah, mjomba, hebu subiri, hebu subiri. Unajua mjomba hapo unataka unipige.
Eh.
Kwa maana unataka useme mlevi akapanda juu ya mwembe.
Kwa nini? Eh. Mpaka juu mjomba akalibinya kabisa embe, mimi namuona hivi kwa macho yangu.
Alafu akashuka wakaliangua.
Wakaendelea kuiangua.
Ah, mjomba.
Mimi niko nao walevi nikaondoka.
Ah, mjomba hapo sawa walevi, lakini hapo mjomba unanipiga.
Ah, mjomba sikupigi.
Ah.
Sikupigi mjomba, mimi nakwambia kitu cha kweli.
Kwa hiyo ni true kabisa.
True story mjomba.
Sasa mjomba, hebu achana na draft, nikupe nani, nikupe kisa ambacho hicho cha ukweli ambacho uhakika kabisa.
Mm. Mjomba sasa wewe ndo unataka kunipiga kamba.
Subiri mjomba, subiri.
Ona mjomba mimi nakujua.
Subiri mjomba. Yaani mimi nakupa kitu true.
Mm. Ndio.
True, really wenyewe nakwambia.
Eh.
Umeelewa? Kuna siku moja, unajua msimu wa embe au sio?
Eh. Ndio.
Sasa kuna siku moja nikatoka mimi na mshikaji wangu.
Eh.
Twenzetu tukaibe maembe.
Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Tukatoka nyatu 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 mpaka kwenye miembe. Sasa kufika kwenye miembe, Sudi tukamkuta mwenye mwembe yuko chini ya mwembe.
Mm. Ndio, ndio.
Lakini anakunywa pombe.
Mm.
Mimi na mwenzangu nikamwambia yule mwenzangu, nikamwambia bwana sikiliza hapa ndugu yangu, tukaenda kupopoa embe hapa tutakamatwa.
Mm. Mm.
Kwa hapa cha kufanya sasa, twende tukamuombe yule mzee.
Ndio.
Si umeelewa?
Mm.
Tukaenda pa kistaarabu tukamuomba yule mzee. Bwana mzee, sisi tumekuja kutafuta embe, kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuchume embe katika mwembe wako.
Eh.
Yule mzee akatuambia vipi? Msijali watu ndio wajukuu zangu.
Mm.
Chumeni embe
Alikuwa anguka vipo vyake.
ila sharti hili moja, msije mkachuma embe mbichi.
Eh. Ndio.
Fresh.
Eh.
Tukasema sisi fresh. Kweli tukapanda katika mwembe tukapopoa embe, tukatoa embe, tukatoa embe kweli. Wakati tunakuja chini tunakusanya embe, embe moja mbichi.
Eh.
Sisi tumeelewana.
Ndio.
Nikajadiliana na mwenzangu sasa. Hii embe tunaifanyeje?
Eh.
Umeona? Yule mwenzangu akasema tumfuate babu tufanye nini? Tumrudishie hii embe. Pengine kesho na kesho kutwa ataturuhusu tena.
Ndio. Akanyima eh.
Basi sawa, mimi nikaipeleka ile embe kwa yule babu.
Mm.
Nikamwambia babu, samahani. Tumepopoa embe nyingi, lakini imebakia moja. Hii moja ni nini? Ni mbichi, na umetuambia tusipopoe embe mbichi. Unaona?
Mbichi ndio.
Yule babu akachukua ile embe akasemaje? Wajukuu zangu msijali, hii yote ni nini?
Mm.
Ni kama ajali tu imetokea.
Mm. Ndio.
Basi asante. Ile sio kaitupa.
Akaitupa ile Eh.
Yule babu ile embe kaichukua kairudisha ile sehemu ambayo tulioichuma.
Ah, mjomba sasa, mjomba ushaanza bwana.
Hiyo mjomba true. Yaani umeona hiyo embe?
Ah. Eh.
Hiyo embe ndio imekaa mpaka walevi ndio wakawa wanaipopoa, wakaipopoa kimjomba.
Ah, mjomba bwana bwana.
Ndio hivyo mjomba.
Ah, sio kweli bwana.
Sasa kweli vipi mjomba?
Ah. Hebu ajiulia.
Unajua watu wengine.